Shalom, amani ya Bwana iwe pamoja na ninyi, na tumai ya kwamba nyote mko salama na mnaendelea vizuri kwa rehema na neema za Bwana wetu Yesu Kristo. Shukrani zetu za kipekee kwanza kwa Bwana wetu Yesu Kristo kuweza kutulinda katika mwaka mzima huu wa 2023, na leo ni tariki 31 za mwezi wa 12 mwaka wa 2023. Ina maana leo ni siku ya mwisho kabisa. Hivi tunapumua pumzi ya mwisho ya mwaka wa 2023, na Mungu ametulinda, ametupigania sisi pamoja na familia zetu. Kwa hiyo hatuna budi kusema asante, na ni kwa mantiki hiyo ndio maana tutakuwa katika mikesha katika makanisa yetu, mkesha wa mwaka mpya ili kuambia Mungu asante kwa yote ambayo ametulinda. Na mikesha hiyo nafikiri ni kawaida, kila mwisho wa mwaka lazima tuwe na mkesha wa kushukuru Mungu na kuambia Bwana asante kwa kutulinda, asante kwa kutupigania na asante kwa kuwa pamoja nasi. Sasa mpendwa mwenzangu, Mkristo ambao unanisikiliza mahali popote ulipo, katika mwaka huu ambao tunakwenda kuanza, mwaka wa 2023, nataka uwe mwaka wa kipekee, uwe mwaka ambao utaleta wengine kwa Yesu. Unajua miaka yote hii ambayo imepita, ukipiga mahesabu umeleta wangapi kwa Yesu? Umeongezaje idadi katika ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo? Unajua sisi tumeitwa ili kuita wengine, tumeitwa ili wengine waone Yesu kutupitia na waje kwa Yesu. Na hilo ndilo somo ambalo tutakaloongea leo. Watu wengi wanafariki katika dhambi, watu wengi bado wako katika maisha mapotovu, maisha ya dhambi, maisha ya shida. Kwa nini? Kwa sababu tu sisi ambao tuna jukumu hilo la kuwaita watu waje kwa Yesu hatufanyi kazi yetu kama inavyostahili. Sisi ambao watu wangeona Kristo kupitia maisha yetu hatufanyi kazi yetu kama inavyostahili, na hiyo imesababisha wengi kufa katika dhambi. Kwa nini? Kwa sababu hatufanyi kazi ya uinjilisti. Kwa nini? Kwa sababu hatuambie watu waje kwa Yesu, hatushuhudie wengine habari za Mungu wetu tulio naye. Kwa hiyo nataka katika mwaka huu wa 2024 tuanze na spidi mpya, tuanze na spidi ya Injili, tuanze na spidi ya kutangaza Yesu. Yesu katika mwaka huu ambao tunaanza 2024, tumtangaze zaidi ya jinsi tulivyomtangaza katika mwaka wa 2023. Haijatosha ambapo tumemtangaza Yesu katika mwaka huu ulioisha wa 2023, haijatosha matangazo tuliyoyafanya. Lazima tumtangaze Yesu, lazima tuhakikishe wengi wamekuja katika ufalme wa Yesu na wachache wameenda katika ufalme wa giza. Wengine wengi hawajasikia hata habari za Yesu, na wengine wengi hawajapata watu wa kuwashuhudia kuhusu Yesu. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama Wakristo, ni kazi ya kila Mkristo, mahali popote ulipo, umtangaze Yesu. Ukiwa kazini, mtangaze Yesu. Ukiwa sokoni, mtangaze Yesu. Lolote unalolifanya, hakikisha Yesu unamtangaza. Basi embu na tusome neno la Bwana. Tufungue sote Biblia zetu. Mpendwa, fungua Biblia sasa. Unaweza ukakaa tu hapo hivyo ya. Fungua Biblia katika kitabu cha Yohana. Ndiyo, katika kitabu cha Yohana. Umefika hapo tayari? Yohana sura ya kwanza mstari wa 43. Yohana 1 43. Sijui kama umeshapafika hapo. Hujapafika? Okay, hebu unaweza ukasome. Karibu.
Siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya,
Siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, Yesu huyo.
naye akamwona Filipo.
Naye akamuona Filipo.
Yesu akamwambia, nifuate.
Yesu akamwambia, nifuate.
Naye Filipo alikuwa mtu wa Betsaida,
Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida,
mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro.
mwenyeji wa nchi wa sababu Andrea na Petro pia walikuwa wanakaa Bethsaida, nchi ambayo Filipo pia alikuwa anakaa. Endelea.
Filipo akamwona Nathanael,
Filipo akamuona Nathanaeli, akamwambia Nathanaeli,
akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati
tumemuona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti.
na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanaeli akamwambia,
Nathanaeli akamwambia Filipo,
laweza neno je jema kutoka Nazareti?
laweza neno njema kutoka Nazareti?
Filipo akamwambia, njoo uone.
Filipo akamwambia, viens et vois.
Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake,
Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake. Yesu akanena habari za Nathanaeli,
tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna ila ndani yake.
tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake.
Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua?
Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Eh?
Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita,
Yesu akajibu akamwambia Nathanaeli, kabla Filipo hajakuita,
ulipokuwapo chini ya mti nilikuona.
ulipokuwepo chini ya mti, chini ya mtini nilikuona. Eh?
Nathanaeli akajibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli.
Nathanaeli akajibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli.
Yesu akajibu,
Yesu akajibu akamwambia Nathanaeli,
kwa sababu nilikuambia, nilikuona chini ya mtini, waamini?
kwa sababu nilikuambia, nilikuona chini ya mtini, waamini? Eh?
Utaona mambo makubwa kuliko haya.
Utaona mambo makubwa kuliko haya.
Akamwambia, amin amin nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka.
51 akamwambia, amin amin nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Damu.
Amen. Haleluya.
Amen.
Wapendwa, huyu ni ndugu yetu Filipo. Somo langu leo, leta mwingine kwa Yesu. Fanya kama Filipo. Nataka huu mwaka ambao tutauanza uwe mwaka wa kipekee ambao utaleta mwingine kwa Yesu. Hebu tuanze kwanza na habari za Filipo. Filipo alikuwa kijana mzuri sana. Filipo alizaliwa anafundishwa Torati, anafunzwa neno la Mungu, anaambiliwa ya kwamba kuna mtu ambaye atakuja ambaye ni Masihi, na huyo mtu atakapokuja, yeye ndiye atakuwa mfalme wa Israeli. Kumbuka wakati hizi Israeli walikuwa hawana mfalme tena. Sasa wametawaliwa na Warumi, na Warumi wanawatesa, wanawakosesha amani. Lakini wale wazee wakufunzi wa neno la Mungu waliendelea kuwafundisha wa vijana wao, kuendelea kuambia ahadi zilizoandikwa na manabii, ahadi ambazo Mungu alitoa katika Torati, ambazo alinena kwa vinywa vya watumishi wake manabii, ya kwamba kitabu cha Isaya kiliahidi atakuja mtoto, mtoto atazaliwa na ufalme wa Mungu utakuwa juu ya bega. Yaani ahadi hiyo ilikuwepo ya kwamba Imanueli atazaliwa, ya kwamba Kristo atazaliwa. Sasa hawa vijana kama kina Filipo walikomaa komaa wakijua ya kwamba ahadi ipo. Haleluya. Kina Filipo walikomaa wakijua ya kwamba tumeahidiwa kwamba kuna mtu atakayezaliwa, ambaye huyu atakapozaliwa basi Israeli watapata amani, Israeli watapata mfalme. Na huyu Filipo hakuacha hayo maagizo, alikaa nayo maagizo kichwani mwake, alikaa na kuyaamini ya kwamba kuna siku tu huyu Masia atazaliwa. Ndio maana ni vizuri utarajie. Mungu anajibu kulingana na matarajio yako. Lazima utarajie kitu fulani, ndiposa Mungu atakuja kukujibu kulingana na kile unachokitarajia. Filipo alikuwa anakaa huku akitarajia Masia atazaliwa. Filipo alikuwa anakaa pamoja na ndugu yake wote wawili, pamoja na Andrea pia hivyo hivyo, na Nathanaeli pia, sababu Nathanaeli na Filipo wote walikuwa wanatarajia ya kwamba kuhani mkuu atakuja zaliwa, isipokuwa tu matarajio yao yalikuwa tofauti kidogo kwa namna ya gisa atakavyokuja. Sababu tunaona hapa Nathanaeli anauliza Filipo eti Nazareti kwaweza kutokea neno njema? Amen. Ina maana Nathanaeli hakuwa anatarajia kama huyo mfalme kweli angezaliwa Nazareti. Sasa katika kutarajia kwake huko Filipo akaendelea kuishi, akaendelea kudumu. Mungu kwa gisi ndani ya Filipo kulikuwa mbegu ya Mungu, na Mungu naye akafuata mbegu yake iliyokuwa ndani ya Filipo. Ndiposa siku moja Yesu anatembea. Sasa sikiliza sasa hapo Yohana 1:43, tuanze sasa kupasoma hapo. Tuanze sasa 43 inasema hivi, siku ya pili
Siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya,
Yesu siku yake ya pili alitaka aondoke sasa aende Galilaya.
naye akamwona Filipo.
Akamuona Filipo.
Yesu akamwambia, nifuate.
Yesu akamwambia nifuate. Yesu anataka aende wapi? Galilaya. Katika kutaka kwenda Galilaya akaona Filipo. Ndo maana ukiwa Mkristo Yesu atakujua.
Yesu akasema ya kwamba kondoo wangu wananifahamu na mimi ninawafahamu. Yesu akaona Filipo, hakuuliza Filipo maswali. Yesu hakuongea na Filipo mambo mengi. Alichoambia Filipo, alimwambia neno moja tu, nifuate.
Naye Filipo alikuwa mtu wa Betsaida.
Filipo yeye hakuwa mtu wa Galilaya. Filipo alikuwa mwenyeji wa Betsaida. Na huko Betsaida alikokuwa anakaa Filipo, ndiko ilikuwa kwao Andrea na ndiko ilikuwa kwao na Petro. Kuna miji ambayo imebarikiwa. Haleluya. Betsaida kamji kadogo, lakini kuna watu watatu wakuu wa Mungu. Anakaa huko Betsaida Filipo, anakaa Betsaida Andrea, anakaa Betsaida Petro. Hawa watu watatu nafikiri mnawafahamu sana, sitaki kuongea mengi kuwahusu. Hivi ni vichwa vikubwa vitatu katika mitume 12 wa Yesu, lakini wote walikuwa wanakaa katika mji mmoja unaoitwa Betsaida. Endelea.
45. Filipo akamwona Nathanaeli.
Sasa baada ya Filipo kufuata Yesu, sababu Yesu aliambia Filipo nifuate, Filipo hakushakia. Filipo akafuata Yesu. Filipo alipofuata Yesu akaona mambo makubwa ambayo Yesu aliyoyafanya. Unajua hapa mtu akisoma hii vesi anaweza akafikiri labda ni sekunde ile ile tu Filipo aliitwa njoo na pale pale tu akaona Nathanaeli. Amna, sio hivyo. Baada Filipo alimfuata kwanza Yesu muda mrefu. Filipo alikaa kwanza na Yesu muda mrefu. Baadaye Filipo akaona zile ahadi zote katika Biblia ambazo waliahidiwa na manabii, zile ahadi zote katika maandiko ambazo waliambiliwa Masihi atazaliwa, ambazo waliambiliwa mkombozi wenu atazaliwa, ambazo waliambiliwa kuhusu mfalme atakayezaliwa kulingana na maandiko. Filipo alipokaa chini akapekua, akapekua, akaona kweli huyu Yesu ninayemfuata ndiye mtu haswa yule tunayesubiria mimi pamoja na rafiki yangu Nathanaeli. Sasa huyu Nathanaeli alikuwa chini ya mti anaomba, chini ya mtini. Usiniulize alikuwa anaomba imeandikwa wapi. Sikiliza sasa, huo ni ufunuo. Nathanaeli yuko pale anaomba katika shamba, katika bustani, chini ya mti. Ndugu yake Filipo akasema hapana, hili siwezi kulikula mwenyewe, wacha nitafute rafiki yangu Nathanaeli, sababu Nathanaeli tumekaa naye miaka yote hii tunasubiri huyu Masihi, na ndo huyu ambaye tumekutana naye. Kwa hiyo Filipo akatoka. Alikokuwa Filipo na alikokuwa Nathanaeli palikuwa umbali karibia wa masaa zaidi ya 5. Mtu anatembea kwa mguu. Kwa hiyo Filipo akaenda kumtafuta rafiki yake Nathanaeli amweleze habari za mtu ambaye wamekutana naye, ambaye wamekaa wakisubiri kulingana na jinsi walivyofundishwa katika neno la Bwana. Tuendelee sasa 45 hiyo hiyo tu.
Filipo akamwona Nathanaeli,
Ndiposa Filipo akaenda kwa rafiki yake Nathanaeli, akamwambia Nathanaeli,
akamwambia, tumemuona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati
tumemuona yeye aliyeandikwa na Musa katika, tumemuona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati. Ina maana huyu Filipo na Nathanaeli walikuwa wasomaji wa Torati. Huyu Musa ambaye ndiye mtumishi wa Mungu, kuna maneno aliyoyaandika katika Torati kuhusu huyu mfalme atakayezaliwa. Sasa Filipo alipoona kwamba haya yote yanatimia kwa Yesu, akaenda kwa rafiki yake Nathanaeli, akamwambia rafiki yake Nathanaeli hivi. Filipo aliambia Nathanaeli, tumemuona. Soma ndugu. Filipo akamuona Nathanaeli, akamwambia tumemuona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti.
na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Haleluya.
My God, glory to God. Kwa hiyo Filipo akaenda kumintroduce Yesu kwa Nathanaeli, akamwambia Nathanaeli, Nathanaeli, why njoo. Nathanaeli alikuwa chini ya mti alikuwa anaomba. Ndugu Branham anatuambia kwamba eti wakati Filipo anaenda kutafuta Nathanaeli, Nathanaeli alikuwa chini ya mtini anapiga magoti, anauliza Mungu, hizi ahadi zako zitatimia lini? Sasa wakati Nathanaeli anaomba, Filipo naye maombi ya Nathanaeli.
Sasa huu ni ufunuo sasa. Maombi ya Nathanaeli chini ya mti ndiyo yaliyotoa Filipo mahali alipokuwa na yakamkokota mpaka Filipo aje amwambie Nathanaeli habari. My God, my God. Kwa hiyo Filipo alipofika alipokuwa Nathanaeli, akamwambia Nathanaeli, Nathanaeli, simama usiombe tena. Ha? Nathanaeli akamwambia Filipo, vipi? Salama bwana, habari za siku nyingi. Lazima waliongea kama marafiki, sababu Filipo na Nathanaeli ni marafiki. Lazima walikuwa wakachukua maongezi. Habari, salama. Vipi? Salama bwana. Sasa bana, Filipo unatoka wapi? Filipo akamwambia Nathanaeli, mimi natoka huko na nilikuwa natembea tembea hivi ndo bado namaliza mizunguko. Wewe unafanya nini? Bana, si nilikuwa naomba hapa kuhusu ile ahadi ambayo iliandikwa katika Torati na Musa na manabii ya ule mtu atakayezaliwa. Ndo nilikuwa ninaomba hapa, nauliza Mungu. Amen. Nauliza Mungu, haya mambo yatatimia lini? Sababu hawa watu walikuwa wanasimamia kwenye maandiko. Ndiposa Filipo akamwambia Nathanaeli. Filipo akamwona Nathanaeli, akamwambia, amen, tumemuona. Mimi nataka sana hapa jinsi gani Filipo alivyo introduce Yesu kwa rafiki yake Nathanaeli. Huu ni mwaka na wewe ambia angalau rafiki yako, mwambie habari za Yesu, mwambie ya kwamba Yesu yupo. Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemuona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati, yule ambaye tunasubiri, yule ambaye tumekaa tukiongea sisi wawili, rafiki yangu, nimemuona. Yule ambaye aliandikwa na manabii, nimemuona. Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Yaani yule aliyeandikwa katika Torati. Filipo, njoo. Filipo anambia Nathanaeli, Nathanaeli njoo, usiombe tena. Yule ambaye aliahidiwa, yule njoo. Tumemuona, tumekutana naye, ameniita mimi rafiki yako Filipo. Nilikutana naye hivi ana kwa ana, akaniona, akaniambia Filipo, njoo. Na mimi pale pale nikaanza kumfuata. Kwa hiyo rafiki yangu Nathanaeli, yeye, habari njema ni hii, tumemuona, njoo twende. Nathanaeli akauliza Filipo nini?
Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti?
Nathanaeli akamwambia Filipo, Nazareti, kale ka mji ka Nazareti, ndo unasema amezaliwa yule aliyetabiriwa na manabii, aliyetabiriwa na Musa, azaliwe Nazareti? Hapana, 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 hapana. Rafiki yangu Filipo, hapo nafikiri unadanganya. Mimi wa Nathanaeli najua kwamba huyu mtu atakapozaliwa atakuwa ni kuhani mkuu. Huyu mtu atakapozaliwa atakuwa ni mtu mkubwa. Kwa hiyo yeye hawezi zaliwa Nazareti, hapana. Huyu atazaliwa katika lile hekalu. Huyu atakuja anashuka mbinguni na kanzu nyingi nyeupe na malaika 1000 wanamzunguka. Unajua, mara nyingi tunawazia Yesu katika mambo ambayo hayupo. Watu wengi wanatarajia kuona Mungu katika mambo makubwa makubwa. Mungu anajificha na kujifunua katika urahisi. Ni katika ya mambo madogo madogo ndiko ambako Mungu analala. Usisubiri kuona Mungu katika mambo ya ajabu. Hapana, Mungu yuko katika mambo madogo madogo. Nathanaeli huyu anakataa, anasema Nazareti hawezi toka Masia. Nazareti hawezi zaliwa Masia. Nazareti ninavyojua ule mji ule ni mji wa bure sana. Kwanza haujaendelea. Kwanza Nazareti kama ingekuwa leo tungesema hakuna uwanja wa ndege. Kwanza Nazareti hakuna mataa, watu wanalala kwenye giza. Kwanza Nazareti ni mahali pa bure kabisa. Yesu hapana, hapana. Huyu aliyeandikwa katika vitabu vya Torati na Musa na manabii azaliwe katika nchi kama hapana, hapana. Filipo ananidanganya. Nathanaeli akabisha kabisa. Nathanaeli akakataa katukatu kwamba Yesu hawezi zaliwa Nazareti. Haleluya! Kumbe Yesu hakuzaliwa tu Nazareti, lakini alizaliwa pia katika nyumba ya ng'ombe. My God! Mungu akajinyenyekeza sana kiasi kwamba akapita juu watu wasimuone. Amen. Katika hayo mabishano ya Filipo na Nathanaeli, Filipo anamwambia Nathanaeli, mimi nimekaa na yeye, nimemuona akifufua wafu. Mimi nimekaa na yeye, nimemuona akitabiri. Nimekaa na yeye, nimeona vipofu vikitembea. Nimekaa na yeye, nimeona anapohubiri yeye, ahubiri kama hawa tulionao hawa makuhani wetu. Nimekaa na yeye, ana neno la mamlaka, ana uwezo. Njoo rafiki yangu Filipo, yule niliyekutana naye ndiye yule aliyetabiriwa.
Nathanaeli anaambia Filipo, hapana. Rafiki yangu Filipo, unasema alizaliwa wapi? Unasema alizaliwa wapi? Nazareti. Nazareti hapana. Huko siamini. Naam, endelea ndugu, endelea, endelea.
Filipo akamwambia,
Filipo akamwambia, njoo na uone.
njoo uone.
Wow. Come and see. Viens voir. Basi tusibishane. Haleluya. Filipo akaona huyu Nathanaeli anataka ubishi. Anakataa Nazareti hakuwezi kutoka kitu chema. Sasa tukikakaa hapa tutabishana bure rafiki yangu. Cha kufanya njoo uone. Tusilumbane mimi na wewe. Tusipigane, wewe njoo mwenyewe ukamuone. Hapana kuhukumu mtu kama hujamuona. Usiwe haraka kuhukumu, usiwe haraka kukataa, usiwe haraka kusema hapana kama hujamuona. Amen. Filipo Nathanaeli akasema haya, twende basi. Twende nikamuone, lakini mimi wa Nathanaeli siamini kama Nazareti kunaweza toka kitu chema. Sababu ninavyojua kale ka mji ka Nazareti ni ka nchi ka hovyo sana. Na huyu aliyeahidiwa katika Biblia, huyu aliyeahidiwa katika Torati na Musa na manabii, lazima atakuwa mtu mkubwa, hawezi zaliwa Nazareti. Lakini kwa sababu wewe rafiki yangu Filipo umeinsist, umesema twende, haya basi na twende. Wakashika safari, Filipo na Nathanaeli. Filipo anaongoza Nathanaeli kwa Yesu. Amen, amen. Na Nathanaeli anayeongozwa anaenda, lakini hajaamini. Lakini hata hivyo Filipo anamwambia njoo twende na ukajionee. Wewe fikisha mtu kwa Yesu, Yesu mwenyewe atajishughulika. Mwaka huu wa 2024 uwe mwaka wa kuleta mwingine kwa Yesu. Uwe mwaka wa Injili. Uwe mwaka ambao utatangaza habari za Yesu. Basi wakaelekea. Walipokaribia kufika mahali alipo Yesu. Amen. My God, my God, my God, my God. Walipokaribia mahali aliko Yesu. Ndugu, soma sasa.
Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake,
Yesu akamuona Nathanaeli. Yesu hakutazama tena Filipo. Si Yesu yuko na Filipo? Kwa hiyo Yesu yeye, kumbe wakati wanaongea kule, Nathanaeli yuko chini ya mti anaomba. Wakati wanabishana na Filipo, Yesu alikuwa anaona mabishano yao. Filipo anasema nimekutana naye, na anaonyesha ishara za kinabii. Lakini Nathanaeli anasema hapana. Basi kumbe Yesu anatazama filamu yote, anaona, anaelewa. Na Filipo akamwambia okay, basi hata kama uamini, twende basi ukajione. Filipo na Nathanaeli walipokaribia alikokuwa Yesu, Yesu alipoona Nathanaeli, soma
akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli.
pale pale pale, Yesu alipoona Nathanaeli akaanza kunena habari za Nathanaeli. Akaenda gusa upako wa ajabu. Nathanaeli akagusa upako wa ajabu. Yesu alipomuona tu akaanza nena habari zake.
Habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli,
Endelea. Tazama Mwisraeli kweli kweli,
hamna ila ndani yake.
ambaye ndani yake hamna hila. Cha kwanza Yesu akajua kama Nathanaeli ni Mwisraeli, tena Mwisraeli kweli kweli wa baba na mama. Baadaye akajua ndani yake hamna hila. My God, my God. Tazama Mwisraeli kweli kweli ambaye ndani yake hamna hila. Yaani nafikiri Nathanaeli alipoanza kusikia Yesu anaanza kumpambanua, wenda Nathanaeli alishangaa. Akasema, my God, huyu mtu amenijuaje? Endelea.
Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua?
Nathanaeli akamwambia Yesu, umepataje kunitambua? My God. Yaani Yesu alipoanza kuambia Nathanaeli, tazama Mwisraeli kweli kweli ambaye ndani yake hamna ila.
Nathanaeli akashangaa, akauliza, umepataje kunijua? Sikiliza sasa, sikiliza.
Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita,
Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita,
ulipokuwapo chini ya mtini nilikuona.
ulipokuwa chini ya mtini nilikuona. Amen, nisaidie pale nijipanguze joto. Eti kabla Filipo hajakuita, ulipokuwa chini ya mtini nalikuona. Kumbe walipokuwa pale Nathanaeli anaomba, wanabishana na Filipo, Yesu aliona Nathanaeli. Ndio Yesu akamwambia sasa, usishangae eti nimekujua. Habari ni kwamba ulipokuwa chini ya mti kabla Filipo haja. Ah, glory to God, glory to God. Ina maana kabla Filipo hajafika, Yesu alikuwa ameshaona Nathanaeli kabla Filipo hajaenda. Wakati Nathanaeli yeye yuko pale chini ya mti anaomba, kabla Filipo hajaenda kumuita, Yesu alikuwa ameshaona Filipo, alikuwa ameshaona Nathanaeli. Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua?
Nathanaeli akamjibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli.
Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa. Ndiposa sasa Nathanaeli akakubali, akasema, Rabi, Rabi, maana yake mwalimu, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu.
Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtini, waamini?
Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nalikuambia nilikuona chini ya mtini, waamini? Nathanaeli, umeamini sasa kwa sababu nimekuambia kwamba nilikuona ukiwa chini ya mtini. Ndugu zangu wapendwa, haya yote kuna jambo ambalo nataka niwaambie leo. Fanya kama Filipo. Fanya kama nani? Filipo. Leta mwingine kwa Yesu. Shuhudia mwingine habari za huyu Yesu Kristo. Filipo alifanya kazi, akafikisha habari kwa rafiki yake Nathanaeli. Akaambia Nathanaeli habari za Yesu. Nathanaeli hakuamini papo hapo, lakini Filipo akaambia Nathanaeli, twende ukajionee mwenyewe. Twende ukajionee mwenyewe miujiza anayoifanya. Nathanaeli alipofika mbele za Yesu, Yesu akaanza kumpambanua kiroho, na hapo hapo Nathanaeli akaamini. Umeleta wangapi kwa Yesu? Tumemaliza mwaka leo wa 2023. Unapopiga hesabu zako wewe kama wewe, katika mwaka huu wa 2023 umeleta wangapi kwa Yesu? Umeshuhudia wangapi habari za Yesu? Si huyo Nathanaeli tu. Twende katika kitabu cha Yohana. Hicho hicho tu, Yohana tu moja. Anza kwenye mstari wake, Yohana 4. Uko hapo tayari eh? Yohana 4, anza mstari wake wa kwanza.
Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mfarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza, lakini Yesu mwenyewe akubatiza, bali wanafunzi wake.
Na kuwabatiza. Yesu mwenyewe hakubatiza, bali wanafunzi wake. Kwa hiyo na nataka hapa niwaambie kwamba wanafunzi wa Yesu ndio waliobatiza, na ubatizo ni hule hule, waliobatiza wakiwa na Yesu na waliobatiza baada ya wao kuachana na Yesu. Yaani ubatizo wa jina la Bwana Yesu Kristo, ubatizo kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Wanafunzi ndio waliobatiza ubatizo huu wakiwa na Yesu na baada ya kuachana na Yesu. Ehe, endelea sasa.
Aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya.
Aliacha Uyahudi akaenda zake mpaka Galilaya.
Naye alikuwa ana budi kupita katika Samaria.
Kupita katika nchi ya Samaria. Okay. Hapo ndo nataka tuanzie. Yesu anatoka Galilaya anaenda
Samaria.
Samaria. Aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya. Yesu aliacha Uyahudi. Yesu alitoka Uyahudi anaenda Galilaya. Sasa katika kwenda Galilaya lazima apitie Samaria. Listen, kuna kitu hapa nataka niwaonyeshe. Huu mwaka wa 2024 ni mwaka wa kuleta watu kwa Yesu. Leta mwingine kwa Yesu. Tutoe watu katika ufalme wa giza. Huyu ambaye tuliongea habari zake wa kwanza hapa, Filipo, alikuwa mwanamume. Mwanaume huyu Akaleta watu kwa Yesu. Huyu ambaye tunaongea habari zake hapa wa pili ni mwanamke, huyu sio mwanaume. Sasa sikiliza hapa. Yesu anatoka Uyahudini anaenda Galilaya, lakini katika kwenda Galilaya lazima apitie wapi?
Samaria.
Samaria. Kuna sababu ya Yesu kupitia Samaria. Yesu hafanyi jambo kwa bahati nasibu. Kila analolifanya Yesu lina maana yake na analimaanisha kabisa. Ikabidi Yesu apitie Samaria. Kwa nini? Nataka nikukumbushe kitu fulani. Kumbuka kuna watu aina tatu. Kuna Wayahudi. Tumeona hapa Yesu akijitambulisha kwa Myahudi. Myahudi huyu ambaye ni Nathanaeli. Sasa Yesu yule yule akaleta Wayahudi. Wayahudi wakaamini. Inabidi Wasamaria na wao waamini kwa kuwaonyesha ishara zile zile. My God. Yesu kwa Wayahudi wenzake, Waisraeli wenzake, alionyesha ishara zile zile za kinabii, yaani kujua mawazo ya mtu, yaani kupambanua mtu kiroho. Yesu akazionyesha, akamwambia, ulipokuwa chini ya mti, kabla Filipo hajakuita Nathanaeli, nilikuona. Ile ishara ikamfanya Nathanaeli kuamini. Ishara hii hii moja Yesu sasa ataifanya kwa Wasamaria pia. Sasa asingeenda moja kwa moja Galilaya bila kupitia Samaria. Sikiliza hapa. Waisraeli na Wasamaria walikuwa hawaishi katika amani, walikuwa katika mizozo, walikuwa katika matatizo yale ya ukabila. Hawa wanadharau hawa. Waisraeli, Wayahudi walikuwa wanadharau Wasamaria, na Wasamaria pia wanadharau wa mataifa, yani ndo sisi. Sasa Yesu ameshafanya kazi na Wayahudi na kuonyesha ishara za kinabii kwao, lakini bado hajaongea na Wasamaria na kuonyesha ishara za kinabii kwa Wasamaria pia. Ndo Yesu asingeenda moja kwa moja Galilaya, ingebidi apitie katika nchi ya Wasamaria ili pale na wao wapate ujumbe, wapate neno, waone ishara za kinabii. Sikiliza, Wasamaria pia walikuwa wanasubiri Yesu kwa ahadi zile zile zilizoandikwa katika Torati na Musa na manabii, kama gisi Wayahudi pia walivyokuwa wakimsubiria Yesu kwa ahadi zile zile. Sasa Wayahudi wameshazipata, Wasamaria bado hawajazipata. Ndo Mungu akaona siwezi kwenda moja kwa moja Galilaya, itabidi nipitie wapi? Samaria. Ndo sababu hiyo ya Yesu kupitia Samaria, ili kwamba ajitambulishe mbele ya Wasamaria kama jinsi alivyojitambulisha mbele ya Wayahudi. Akapitia Samaria. Twende sasa.
Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanaye.
Akafika kunako mji wa Samaria unaoitwa Sikari.
Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo.
Hapo palikuwa na kisima cha Yakobo.
Basi Yesu, kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi
Kwa sababu amechoka kwa safari yake. Vivi hivi kisimani.
kisimani.
Nayo ilikuwa yapata saa 6.
Nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji.
Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji.
Yesu akamwambia, nipe maji ninywe.
Yesu akamwambia, nipe maji ninywe. Subiri kidogo hapo. Hapa kuna neno nzito sana ambalo nataka tuzungumze kidogo. Yesu kabla hajaanza kuongea na huyu mwanamke, sababu huyu mwanamke kumbuka ni Msamaria, na Wayahudi na Wasamaria wako na mzozo wa ukabila. Wayahudi na Wasamaria hawawezi kuongea mambo mamoja. Kwa nini? Kwa sababu wanazozana, hawapendani. Sasa Yesu akaona hivi, hawa wanafunzi wangu hawatakubali tuongee na Msamaria, sababu wote hawa ni Wayahudi. Wakiona tunaongea na Msamaria watakwazika, kwa sababu hawa bado hawajaokoka. So unajua wanafunzi wa Yesu walikuwa bado hawajapata Roho Mtakatifu, na ndio maana uliona yule jamaa akachukua mpanga Petro akakatana masikio. Ni kwa sababu bado walikuwa hawajaokoka. Walikuwa wanatembea na Yesu, wanakula na Yesu, lakini hawajamwamini Yesu. Kwa hiyo Yesu akasema, na walikuja sasa kuokoka mpaka siku ile Sababu Yesu aliwakataza hata kuhubiri, akamwambia hapana, waende kwanza wapi? Yerusalemu, wapokee kwanza nini? Roho Mtakatifu. Ni pale sasa ndipo walipookoka na ule hoga ukatoka ndani yao. Sasa Yesu akatazama akaona hawa watu hawajapata Roho Mtakatifu, na wakiniona mimi naongea na Msamaria watashakia, watasema mbona unaongea na Msamaria? Sisi Wayahudi na Wasamaria bwana hatupatani, unaongeaje na hao watu? Sasa hapa lazima na mimi lazima nijitambulishe kwa Wasamaria kama gisi nilivyojitambulisha kwa Wayahudi, kama gisi nilivyojitambulisha kwao, na nikaonyesha ishara za kinabii kwa Nathanaeli, nikamwambia Nathanaeli, ulipokuwa chini ya mti kabla Filipo hajakuita nalikuona. Vile vile inabidi pia nijitambulishe mbele ya hawa Wasamaria. Lakini sasa siwezi jitambulisha mbele ya Wasamaria nikiwa na hawa Wayahudi ambao wao hawaamini kwamba Wasamaria ni watu kama wao. Kwa hiyo wacha niwatoe kwanza. Mnapata picha? Ndiposa Yesu akaambia wanafunzi wake, nendeni mtafute chakula. Lengo kweli kweli sio chakula, sio waende watafute chakula, sababu hata chakula chenyewe Yesu hakukila. Lengo ilikuwa watoke kwanza, ili kwamba aongee na Msamaria, sababu asingeongea na Msamaria wakiwa pale, sababu wao wanakorogana na Wasamaria. Na ule mwanamke Msamaria lazima Yesu angeongea naye. Sasa sikiliza.
Kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula.
Aliyewatuma wote. Now just imagine, Yesu alituma wote waende mjini kununua chakula. Kwa nini asingebaki hata na mmoja? Alijua hapa nikibaki hata na mmoja, huyu mmoja naye ataleta matatizo. Na hapa ni swala la mimi kujitambulisha. Alipojitambulisha mbele ya Nathanaeli alikuwa na Filipo, sababu alijua Nathanaeli ni Myahudi, Filipo ni Myahudi, hawa wawili hakutakuwa shida. Hivi nataka nijitambulishe kwa taifa lingine la Wasamaria, na hawa Wasamaria na Wayahudi hawapatani. No, nyie wote hapo nendeni mkanunue chakula. Wao kutoka kwenda kununua chakula, mwanamke Msamaria akaja. Haleluya.
Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia,
Yesu sasa akaanza kuongea na yule mwanamke Msamaria. Nataka tuanze hapa.
imekuwaje wewe Myahudi?
Nataka tuanze hapa. Na hapo palikuwa na kisima, yani sita. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani, nayo ilikuwa yapata saa 6. Ilikuwa ni saa 6. Kwa nini hapo wameonyesha mpaka ilikuwa yapata saa 6? Sikiliza. Hey, kuna mambo mazito hapa ambayo nataka niyaongee. Ilikuwa ni mwanzo wa siku nyingine ambapo Yesu ingebidi ajulikane kwenye taifa lingine. Kwa hiyo Yesu ikambidi kwanza afukuze wale Wayahudi aliokuwa nao, sababu hawapatani na Wasamaria. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe. Yesu akamwambia yule mwanamke Msamaria, nipe maji ninywe. Ukweli ni kwamba Yesu hana kiu cha maji, wala Yesu haombi maji kwa sababu ana haja ya maji. Yesu anataka aanze maongezi na yule mwanamke ili mwishowe afike kwenye hatua ya kujitambulisha. Listen. Yesu anataka aingie katika roho ya yule mwanamke, sababu neno la hekima ni nini? Ni haswa Mungu kukupa uwezo wa kuona mambo yaliyo katika roho ya mtu na kuyatamka. Kuona yale ambayo mtu aliwaza jana na kumwambia jana ulifanya hiki hiki hiki, jana uliwaza hivi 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 hivi. Sasa hilo lazima upate access ya kuingia katika roho ya mtu. Hapo sasa sijui ni mambo mazito kidogo. Sasa kwa kupata huo uwezo wa kuingia katika roho ya mwanadamu na kujua yaliyo katika roho yake, mara nyingi manabii wote wanaanza kwanza kama vile maongezi. Unafikiri ni maongezi tu ya kawaida anaongea na wewe, kumbe sio maongezi ya kawaida. Nakumbuka wakati fulani ndugu Branham alifika mahali fulani, akafika kwenye kanisa moja, akaona wanaume wawili, mmoja ananena kwa lugha, ananena ananena ananena, na mwingine anatafsiri. Mmoja ananena kwa lugha na mwingine anatafsiri lugha. Sasa yeye akapenda sana vile. Unajua kila mtu anapofika mahali ambapo kuna neno sana kwa lugha na kutafsiri lugha, kila Mkristo anasikia shauku, Anapenda, sababu kila mtu anapenda mambo ya mbinguni. Ndugu Branham akasema, wow, very nice. Hawa watu wananizidi kitu kimoja, wananena kwa lugha kuliko mimi. Wow, na hawa watakuwa ni Wakristo kabisa. Mungu akamwambia okay, lakini wachunguze basi. Sasa ikabidi aanze chunguza umoja umoja. Akaanza kwa yule aliyekuwa ananena kwa lugha. Baada ya ibada, ibada likamalizika, akaenda kwa yule aliyekuwa ananena kwa lugha. Akamsalimia, ndugu, hujambo? Bwana Yesu akubariki ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Habari, unaendeleaje? Wow, tumekuwa kanisani leo, nimeona Bwana amekupitia kabisa, umenena kwa lugha. Akasema, sisi hapa Bwana waga tunanena kwa lugha sana. Sasa wakati anaongea na yeye, ule bwana anawaza labda ni maongezi ya kawaida tu, kumbe yeye moja kwa moja anaingia katika roho yake. Ndio siri kubwa walio nayo manabii. Nabii unaweza kuwa unaongea naye, unafikiri mnaongea tu, kumbe anaongea vile aongee na wewe ili kupitia yale maongezi apate access ya kuingia katika roho yako na kujua yote uliyoyafanya na utakayoyafanya. Sasa wakati wanaongea, yeye anamwambia tu, uko salama mpendwa, wow, umenena kwa lugha leo. Ndio tunanenaga kwa lugha hapa na nimenena kwa lugha sana leo, na hiyo ndio ishara ya kwamba mtu amepokea Roho Mtakatifu, lazima unene kwa lugha. Kwa hiyo kama wewe hujanena kwa lugha bwana, nenda pale chumbani pale, watakufundisha kunena kwa lugha. Wako katika yale maongezi, yeye akapata uwezekano akaingia katika roho yake. Alipoingia katika roho yake, akamkuta ni mwanamume ambaye ana wanawake wawili. Akakuta ni mwanaume ambaye amezaa watoto, mke wake ana nywele nyeupe ila amezaa mtoto wa nywele nyeusi. Akakuta ni mwanaume ambaye anazini. Baadaye akamwambia, ndugu, kumbe wewe ni mzinzi? Hapana, ulizini na fulani. Ndiyo. Amen. Sasa akaenda kwa wapili naye, akaanza pia maongezi naye. Hujambo ndugu, habari gani? Vile kadiri wanavyoongea, kumbe yeye anapata access ya kuingia katika roho yake. Akakuta yule wa pili alikuwa Mkristo. Kwa hiyo akaanza kugundua wa kwanza alinena kwa lugha ni mpagani, wa pili alikuwa na tafsiri lugha ni Mkristo. Nataka nionyeshe kitu fulani hapa. Maongezi yale ya kabla mara nyingi ni maongezi yanayompatia mtumishi wa Mungu au nabii kipawa au access ya kuingia katika roho yako. Lengo sio yale maongezi, lengo ni kwamba kupitia yale maongezi akuzoee mnamo zile dakika 2 au 3, akuzoee na aingie katika roho yako. Na ndo haya maongezi aliyoanza nayo Yesu hapa. Yesu alianza tu akamwambia mwanamke, nipe maji nikunywe. Soma sasa.
Tunaendea sawa. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji.
Akaja mwanamke anaweza kuteka maji.
Yesu akamwambia, nipe maji ninywe,
Yesu akamwambia, nipe maji ninywe. Sikia haya maongezi. Sikusubiri hapo. Haya sasa, haya ndo maongezi ya Yesu kupata access katika roho ya huyu mwanamke. Akaanza tu polepole tu, nipe maji ninywe.
kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu nami ni mwanamke Msamaria?
Yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Wewe Myahudi unatakaje maji kwangu na mimi ni mwanamke Msamaria?
Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria.
Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu ndio alichokoza maongezi. Nipe maji ninywe. Unaniomba maji ninywe? Wewe ni Myahudi, mimi ni Msamaria. Hatupatani sisi kabila letu na kabila lenu. Sasa unaniombaje maji ninywe?
Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu nawe ni nani
Yesu akajibu akamwambia, Kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe?
akwambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai.
Angalikupa maji yaliyo hai. Yesu akamwambia, mama wewe ungali kwenye mambo ya ukabila. Mimi hapa nikwambie, kama ungalijua karama ya Mungu na kujua ni nani anayekuomba nipe maji ninywe, ungelimuomba yeye naye angekupa maji yao. Haya ni maongezi ya introduction ili Yesu apate access katika roho ya huyu mwanamke.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai?
Basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai?
Je,
Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanawake?
baba yetu Yakobo kisima hiki akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake?
Maongezi tu. Yesu akajibu akamwambia,
kila anywaye maji haya
ataona kiu tena. Walakini
yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi ataona kiu milele. Bali yale maji nitakayompa, maji yakibubujika
yatakuwa ndani yake chemchemu ya maji yakibubujika uzima wa milele. Yule mwanamke, endelea, akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu,
akamwambia, Bwana, unipe maji nisione wala
nisije hapa kuteka maji. Mazungumzo tu ya kawaida tu ya Yesu na mwanamke tu.
Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo uje naye.
sikiliza sasa, Habari zinaanza geuka hapo. Sikiliza sasa, mwanamke anaomba maji Mwanamke anaomba maji Yesu anageuka, anatoka kwenye maji ameshapata access.
Uje naye hapa.
Yaani sisi tunaposoma maandiko Roho Mtakatifu anatufunulia. Yaani hapa hivi mwisho ule mwanamke kwamba unipe maji, kama basi una maji ya uzima unipe. Katika hizi dakika mbili walizoongea hapa huyu mwanamke na Yesu, moja kwa moja Yesu akapata access ndani ya roho yake. Maongezi yakageuka, akamwambia sasa
uje na mumeo.
Njoo. Yesu akamwambia nenda kamwite mumeo uje naye hapa. Sikiliza.
Yule mwanamke akajibu.
Yule mwanamke akajibu akasema, Sina mume.
Akasema, sina mume. Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia umesema vema, sina mume. My God. Maongezi yanageuka hapa sasa. Yesu anaisha ingia katika roho ya yule mwanamke, imesha kuwa wazi kama televisheni mbele zake. Ndio maana akaingiza, leta mume wako. Oh, sina mume. Umesema kweli, huna mume.
Kwa maana umekuwa na waume watano.
Ao, mambo yanageuka. Yesu anaanza kumpa, kwa maana ulikuwa na wanaume tano,
naye uliye naye sasa siye mume
na uliye naye mwingine sasa. My God, huu ndo unaitwa upambanuzi, huu ndo unaitwa Yesu akaanza kujitambulisha katika lugha nyepesi. Ni Yesu anajitambulisha mbele ya ule mama kama yeye ni Masihi, kama yeye ni nabii. Ametoka, maongezi yameshift. My God, my God, my God.
Hapo umesema kweli.
Yesu akamwambia hapo umesema kweli, huna mume. Subiri kidogo ndugu, huna mume, umesema kweli. Umesema kweli kwa sababu ulikuwa na wanaume tano na hivi unaishi na mwingine wa sita ambaye sio mume wako. Hapo endelea sasa.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Amen. Baada ya Yesu kuongea siri za yule mwanamke, yule mwanamke akasema, Bwana, naona kweli u nabii.
Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia.
Waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudu.
Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja wala kule Yerusalemu.
Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Wokovu kwa Wayahudi.
Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabuduo.
Saa inakuja, nayo sasa ipo, watamwabudu Baba watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabudio yeye imewapasa
Mungu ni roho, nao wamwabuduo ni yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
na kweli. Twende. Yule mwanamke akamwambia,
Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi
najua ya kuwa yu aja Masihi. Huyu mwanamke alikuwa amefundishwa. Ndio maana nilikwambia Wayahudi walikuwa wanatarajia kitu kile kile kama Wasamaria. Ndio maana Yesu wakati anatoka Uyahudini anaenda Galilaya, ilibidi apitie Samaria. Kwa nini kupitia Samaria? Ili ajitambulishe kwa Wasamaria kama alivyojitambulisha kwa Wayahudi. My God, my Lord.
aitwaye Kristo, naye Atakapokuja,
Naye atakapokuja,
yeye atafunulia mambo yote.
Yeye atatufunulia mambo yote.
Yesu akamwambia,
Sikiliza sasa hapo. No, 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 wait, wait, wait. Subiri, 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 subiri. Huyu mama my friend, it's time. Ni wakati wa kuleta watu kwa Yesu. Umeshafunzwa vya kutosha. Yesu akamwambia. Yesu akasema nini?
Mimi ninayesema nawe.
Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye.
Ndiye. Haleluya.
Huyu mama alikuwa amefunzwa tayari, wanasubiria Masihi. Yesu akaonyesha ishara za kimasihi mbele ya yule mama. Yule mama akasema, hili ambalo umesema hapa, kujua kwamba nilikuwa na wanaume 5 na hivi ninaishi na mwingine na ambaye sio mume wangu, ni Masihi tu ndiye awezaye kufanya hiki, sababu ndivyo tulivyofundishwa. Yesu akaambia yule mwanamke, mimi ninayesema nawe. Hallelujah, my God. Ndiye. Yesu akajitambulisha kwa Wasamaria kama jinsi alivyojitambulisha kwa Wayahudi. Sasa hatuishie hapo tu. Endelea sasa.
Mara hiyo wakaja wanafunzi wake wakastaajabu kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke.
Mara hiyo wakaja wanafunzi wake. So unaona sasa wamestaajabu kwa sababu alikuwa anasema na mwanamke.
Lakini hakuna aliyesema unatafuta nini?
Ende.
Au mbona unasema naye?
Mbona unasema naye? Ndio maana Yesu aliwafukuza waende watafute chakula.
Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake, akaenda zake mjini, akawaambia watu,
Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake, akaenda zake mjini, akawaambia watu, njooni mtazame
njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyotenda.
niliyoyatenda. My God.
Je, haimkini huyu kuwa ndiye Kristo?
Je, haimkini huyu kuwa ndiye Kristo? Huyu mama akabeba habari. Huyu mama akaenda anatangaza Yesu. Hey, sikiliza 30.
Basi wakatoka mjini wakamwendea.
Wakatoka mjini wakamwendea.
Huko nyuma wanafunzi wakamsihi wakisema, Rabi, ule.
Huko nyuma wanafunzi wakamsihi wakisema, Rabi,
Akamwambia, mimi ninacho chakula msichokijua ninyi.
Msicho. Ndio maana Yesu hakula chakula chao. Sababu gani? Lengo sio kuwa tu watafute chakula. Ndugu, tusimamie hata hapo. Lengo ilikuwa watoke ili ajitambulishe. Huyu mama akabeba habari. My God, my God, my God. Huyu mama alipobeba habari, watu wakaja, wanaume wengi sana, wanawake wengi sana, wakaja wakaamini Yesu kupitia huyu mama, kupitia huyu mwanamke. Tumeona Filipo alivyobeba habari, Nathanaeli akaamini Yesu. Tumeona sasa mwanamke Msamaria naye alivyobeba habari, watu mji mzima ukaja ukaamini Yesu. Yesu mwenyewe kuonyesha ya kwamba ni mwinjilisti, alitembea. Yesu alitangaza habari. Ona hapo, anatoka wapi? Uyahudini, anaenda wapi? Galilaya. Lakini tena anasimama wapi? Samaria. Lengo ni moja tu, kupasha habari. Hakuna mwinjilisti mkubwa kama Yesu. Tuanze kwa Yesu yeye mwenyewe. Yesu alitembea kwa mguu. Yesu alitembea kwa meli. Yesu alitembea juu ya ngamia. Yesu hakupumzika, alitembea usiku kama vile mchana. Lengo moja tu. Yesu alitembea angani. Nafikiri si ndio wa kwanza kutembea kwa ndege angani? Amen, amen, amen. Yesu alitembea angani akibeba habari zake. Alitangaza habari kwa hali na mali, kwa jasho lote lile. Yesu ndiye mwinjilisti mkubwa ambaye ametangaza habari zake kila mahali, kila kona, kuambia watu waokoke, kuambia watu ufalme wa mbinguni unakaribia, kuambia watu waache dhambi, kuambia watu wamwamini yeye. Yesu alifanya kazi ya injili. Kama Yesu alifanya kazi ya injili hivyo, Yesu alihubiri, eh? Yaani wanafunzi walikuwa watulii. Hapa anasema ale twende Galilaya, wanaenda. Ale twende Samaria, wanaenda. Ale twende Yudea, wanaenda. Ale turudi Nazareti, wanaenda. Yesu mwana wa Mungu kutafuta watu waamini. Sembuse wewe na mimi. Amen. Nachotaka ni kwamba huu mwaka tunaoanza uwe mwaka wa injili, uwe mwaka wa kutangaza habari za Yesu. Ndio Yesu. Fungua Mathayo, fungua Mathayo ndugu. Fungua kitabu cha Mathayo. Yeah. Mathayo 28. Sikia agizo la Yesu la mwisho. 28:19. Mathayo 28. Mathayo 28. Mathayo 28 19 28 19 hadi 20.
Basi enendeni mkawafanye mataifa wote kuwa wanafunzi,
Basi sikia agizo la Yesu. Agizo la Yesu ni kwamba twende tufanye mataifa yote kuwa wanafunzi wake,
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
tukiwabatiza kwa jina, jina hili moja. Hilo jina ndo la Baba, hilo jina ndo la Mwana, hilo jina ndo la Roho Mtakatifu,
na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
na kuwafundisha kuyashika yote. Agizo kuu la Yesu ni kwamba twende tufanye mataifa yote kuwa wanafunzi wake, mataifa yote. Na ndio maana tunasimama kwenye mitandao, lengo ni kufanya mataifa yote wawe wanafunzi. Walio Australia, mfanye watu wote wa Australia kuwa wanafunzi wa Yesu. Walio Marekani, mfanye wa Marekani wote kuwa wanafunzi wa Yesu. Walio Kongo, mfanye Wakongomani wote kuwa wanafunzi wa Yesu. Dunia mzima, kila Mkristo mahali popote alipo afanye walio pale kuwa wanafunzi wa Yesu. Ndo agizo kubwa tulilopewa. Hebu fungua kitabu cha Marko, Marko 16:15. Marko 16:15.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Hiyo ndiyo kazi yetu, ni kuhubiri Injili kwa kila kiumbe na kuambia watu ya kwamba aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyoamini atahukumiwa.
Atahukumiwa.
Ndiyo agizo kubwa ambalo tumepewa sisi, ni kutangaza hizi habari za Yesu, ni kufanya dunia mzima watu wote wawe wanafunzi wa Yesu. Injili sio lingine. Injili ni kutangaza habari njema ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ili kuokoa na kuponya wote ambao bado hawajampokea yeye kuwa Bwana na Mwokozi wao katika maisha yao. Injili ni kuambia watu watubu dhambi. Injili ni kuambia watu watoke katika maisha ya dhambi. Yesu mwenyewe kama mwinjilisti mkuu aliwafundisha wanafunzi wake ili wajue jinsi gani ya kufanya injili. Hakuna kingine. Yesu hakututuma tununue magari makubwa ya Cadillac. Yesu hakututuma tujenge makanisa makubwa. Kujenga kanisa sio kosa, kununua gari sio kosa, lakini alichotutuma Yesu kwanza ni kwamba tuhubiri injili, tufanye mataifa wote kuwa wanafunzi wake. Popote pale tukanyage, tuambie watu habari za Yesu. Uinjilisti ndilo agizo kuu tulilolipata toka kwa Yesu Kristo Mungu wetu. Nendeni mkawafanye mataifa wote kuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo kila ambaye ni Mkristo, kazi kubwa ni kuhubiri, hakuna kingine. Yaani dunia nzima leo tunataka yote iwe ya Wakristo. Yaani hatutaki mahali pengine popote isikike dini nyingine. Sisi tunataka kila mtu My God, hayo ndiyo mapenzi yetu, kila mtu awe Mkristo. Yesu mwenyewe alionyesha uinjilisti. Fungua kitabu cha Marko. Marko sura ya kwanza. Marko sura ya kwanza. Yeah, umeshafika hapo eh? Marko 1:38. Marko 1:38.
38 ndio
Yeah. 38. Ujue 38 ndugu. 38 yani 38.
tunasoma kwa jina la Yesu. Akamwambia, twendeni mahali pengine mpaka vijiji vilivyo karibu nipate kuhubiri
Akawaambia twendeni mahali pengine mpaka vijiji vilivyo karibu nipate kuhubiri huko.
nako, maana kwa hiyo nalitokea.
Maana kwa hiyo ndiyo Yesu mwenyewe huyu anaambia wanafunzi twende mahali pengine. Akawaambia twendeni mahali pengine mpaka vijiji vilivyo karibu nipate kuhubiri huko nako, maana kwa hiyo nalitokea. Yesu alikuja ili kuhubiri Injili. It's time to preach. Nafikiri hatujahubiri bado. Hapa sasa ndo tunataka anza sasa. Yaani huu mwaka uwe sasa mwaka wa kuanza.
Hatujahubiri. Saulika haya yote ambayo tumehubiri, hatujahubiri kabisa. Ndio tulikuwa bado tuna kujaribu jaribu vile. Hivi sasa tunataka anza. Kazi inataka anza. Wako wapi wahubiri wanaume? Wako wapi watakaochangia katika injili ili kwamba wahubiri wahubiri neno la Bwana? Unaweza usifikishe injili kwa miguu yako mwenyewe, lakini unaweza ukachangie, unaweza ukatoe support ili kwamba walio tayari, walioitwa kazini wakaende wanahubiri injili. Unaweza ukaandaa hata mkutano. Nimeona wengi sana wanaandaa mkutano na wanaita wahubiri. Naandaa mkutano mimi, lakini naita mhubiri fulani fulani fulani, njoni mkahubiri. Huu ndio wakati Yesu mwenyewe huyo aliambia wanafunzi, twendeni mahali pengine mpaka vijiji vilivyo karibu. Leo lazima injili ingie mpaka vijijini, sio Dar es Salaam tu, sio Kenya tu na Nairobi au Kakamega, sio Uganda tu Kampala, hapana, sio tu Rwanda Kigali, sio tu Bujumbura pale Burundi. No, tunataka injili iingie sasa vijijini, vijijini, watu wasikie habari. Uwe mwaka wa injili vijijini. Wako wapi wanawake watakaoandaa mikutano ya injili na waite wahubiri waje wahubiri? Huu mwaka uwe mwaka wa injili. Mathayo 9, Mathayo 9. Umeshafika kwa Mathayo 9? Angalia Mathayo 9, Mathayo 9:35. Angalia Mathayo 9. Okay, soma hapo 35. Soma 35.
Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji.
Sikiliza huko. Yesu mwenyewe alikuwa anazunguka katika miji na vijiji, tena kwa mguu. Yaani bora leo angalau kidogo tunazunguka kwa pikipiki, tunazunguka kwa gari. Yesu yeye hakuwa na pikipiki, Yesu hakuwa na gari. Mwinjilisti wa kwanza ni Yesu Kristo. Mwinjilisti mkuu ni Yesu Kristo, ambaye amekuja kufundisha watu injili ni Yesu Kristo mwenyewe anazunguka. Soma tena.
Naye Yesu alikuwa akizunguka katika
miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao.
akifundisha
Yesu
na kuihubiri habari njema ya ufalme, kuponya
na kuhubiri habari njema ya ufalme, na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila namna.
na udhaifu
Yesu mwenyewe alizunguka katika miji na vijiji. My God. Hey, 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 hey. Wanaume wa injili mko wapi? Tuzunguke katika miji na vijiji. Amen. Wanaume wa injili mko wapi? Tuzunguke. Mwaka 2024 uwe mwaka wa injili. Andaa injili. Andaa injili. Hata kama uko mwanamke, unaweza ukaandaa mkutano wa injili na ukaita wahubiri kuja kuhubiri habari za Yesu. Tuna lengo moja sisi ambalo tumeitwa ni kufanya kazi ya kutangaza Yesu, kazi ya kutangaza habari njema ya ufalme kote duniani. Fungua hiyo Mathayo 4. Mathayo 4. Yesu Kristo mwinjilisti mkuu. Nimefika mahali nakuta watu wanadharau uinjilisti. Yaani watu wanaona uinjilisti kama vile ndo huduma imoja ya, yani sijui sasa, yani ndo bure kabisa kama ovyo ovyo. Ndugu, nikwambie kitu kimoja, hakuna huduma iliyo juu ya nyingine. Zote tano kama gisi zilivyo katika Biblia. Mwinjilisti, mchungaji, mtume, nabii na mwalimu. Hizi huduma ziko sawa sawa na wote wako sawa sawa na hakuna aliye juu ya mwingine. Kwa hiyo sasa, na wote hawa wameitwa kufanya kazi ya uinjilisti. Mchungaji anaitwa kufanya kazi ya uinjilisti. Nabii anaitwa kufanya kazi ya uinjilisti. Mwalimu anaitwa kufanya kazi ya uinjilisti. Mtume anaitwa kufanya kazi ya uinjilisti. Mwalimu, kila mhudumu, kazi kubwa sio kukaa pale kufungwa na vile vibambazi vinne, ni kutoka nje kuhubiri neno. Sio kukaa na wale walio pale tu kanisani tu. Mwisho wake utashindwa la kufanya. Toka nje, mwisho wake mtakokotana tu hapo kanisani. Hubiri injili, enda vijijini, fika kwenye kila kona, leta mwingine kwa Yesu. Fanya kama mwanamke Msamaria, fanya kama Filipo, fanya kama Yesu mwenyewe. Mathayo 4:23.
23.
Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya.
Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote.
Yesu huyu anazunguka katika Galilaya yote.
Akifundisha katika masinagogi yao
Akifundisha katika masinagogi. Yesu mwinjilisti mkuu.
Na akihubiri habari njema ya ufalme
Na kwenda anahubiri habari njema ya ufalme. Yesu mhubiri mkuu.
Na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu.
Na kuponya wagonjwa na udhaifu wa kila aina. Ndio maana injili inaendana na miujiza. Hakuna injili tena kazi ya mdomo. Injili unakutana na mgonjwa, mgonjwa anapona. Pana injili ya maneno tu, pana injili ya mdomo mdomo tu. Injili lazima ziwepo nguvu ambazo zitaambatana na wewe. Yesu mwenyewe huyu, Yesu Kristo alifanya injili yeye kama mfano. Alisafiri kwa mguu, alisafiri kwa meli, alisafiri kwa punda. Lengo kuu aifikishe injili kwa wanadamu. Ndio maana na sisi akatuita ili tuzidishe hiyo injili, tusonge nayo mbele. Umeleta wangapi kwa Yesu? Mwaka umeisha huu. Umeshaleta wangapi kwa Yesu? Umeleta wangapi kwa Yesu? Umehubiri wangapi wamkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao? Ndugu, soma kwanza katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Hawa ambao hawataki kufanya uinjilisti wasikie. Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza sura ya 9, sura ya 9. Premier Corinthiens 9 16.
Tunasoma katika jina.
Wakorintho wa kwanza 9:16.
Maana ijapokuwa naihubiri Injili,
Sikia Paulo, ijapokuwa naihubiri Injili,
sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti,
sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti.
Tena ole wangu
Ole wangu
nisipoihubiri Injili,
nisipoihubiri Injili.
Maana nikiitenda kazi hii kwa hiari yangu.
Eti Paulo anasema ole wangu. Simamia hata hapo ndugu, usihangaike. Eti ole wangu nisipoihubiri Injili, ole wangu. Na wewe huhubiri Injili, huambii watu wengine habari za Yesu. Mti usiozaa matunda, Mathayo 7:19, utakatwa na kutupwa motoni. Lazima uhakikishe unaleta mwingine kwa Yesu. Hey, mwaka 2024, mwaka wa Injili. Mathayo 7:19.
Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu uchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? 17.
17.
Hivyo
No, soma 19. Mathayo 7:19.
Kila mti usiozaa tunda nzuri
Kila mti usiozaa tunda nzuri ukatwa,
ukatwa, ukatupwa motoni.
Haukatwi tu bali unatupwa wapi? Motoni. Kwa hiyo wewe ambaye huzai matunda, wewe ambaye huleti watu kwa Yesu, utakatwa, utatupwa motoni. Furaha kubwa tuwezayo kupata sisi kama Wakristo ni pale tunapoleta watu wengi zaidi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu anajali sana nafsi hadi akaja akakubali kufa kwa ajili ya nafsi za wanadamu. Kazi tuwezayo kufanya, ndugu zangu wa Kristo, ni kuleta mwingine kwa Yesu. Leta mwingine kwa Yesu. Fanya kama Filipo, fanya kama mwanamke Msamaria. Tangaza habari za Yesu, tangaza habari za Yesu, ambia watu habari za Yesu. Na shurti ili uwe mvuvi wa watu, sababu Yesu alisema ya kwamba nitawafanya kuwa wavuvi wa watu, na ndio kazi aliyotupa. Shurti ili uwe mvuvi wa watu, kwanza lazima Yesu mwenyewe akufanye mvuvi wa watu. Mathayo 4:19. Mathayo 4:19.
Tunasoma.
4:19.
Akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Tumeitwa tuwe wavuvi wa watu. Wewe huvui watu, uko mfanya kazi usiyefanya kazi. Shurti ya pili, lazima uwe umejazwa Roho Mtakatifu. Na ujumbe wa kuhubiri katika Injili, kwanza hubiri watu upendo wa Yesu Kristo kwetu. Usianze kuonyesha watu hukumu tu, usianze tu kuambia habari za dhambi. Wahubiri kwamba Yesu anakupenda, Yesu anakujali, Yesu anakupenda. Kabla hujafanya dhambi, Yesu alikupenda. Ina maana umekuja kufanya dhambi, tayari Yesu ameshakupenda. Na dhambi zako Yesu ana uwezo wa kuzisamea pale utakapotubu.
Ujumbe wa kwanza katika Injili ni kuhubiri Yesu Kristo, ni kuhubiri upendo wa Yesu Kristo. Hatuna injili nyingine sisi ya kuhubiri mtu awaye yote, wengine wote ni wanadamu, ila injili yetu ni Yesu Kristo. Yeye ndiye njia, yeye ndiye Mwokozi, yeye ndiye msaada wetu, yeye ndiye kimbilio yetu, yeye ndiye yote tuliyo nayo. Ni kwake tunapata utulivu, ni kwake tunapata uzima wa milele, ni kwake tunapata amani, ni kwake tunapata yote tunayoyahitaji. Kwa hiyo injili yetu ni Yesu Kristo, hakuna injili nyingine. Wamitume walihubiri tu nani? Yesu Kristo. Kila mtu alihubiri nani? Yesu Kristo. Injili ya pili, neno la pili katika injili ni kuambia mwanadamu habari za dhambi na shetani, na kumwambia ubaya ulio katika kufanya dhambi, na kumwambia kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, na kumwambia ya kwamba uko katika dhambi, unahitaji mwokozi, na mwokozi si mwingine ni Yesu Kristo. Kumwambia kwamba ukidumu katika dhambi utahukumiwa, na kifo chako utatengana na Mungu milele, sababu kifo maana yake kutengana na Mungu milele, na mshahara wa dhambi ni mauti. Mauti maana yake kwenda kuzimu, na kuzimu maana yake shida na taabu, na kinachokupeleka hapo ni dhambi. Kwa hiyo ili kwamba usiende hapo, acha dhambi. Na neno la mwisho katika Injili, mpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako. Ni hizo jumbe tatu ambazo tunabeba katika Injili. Kwanza, kuhubiri upendo wa Yesu. Pili, kuhubiri ubaya wa dhambi na shetani. Tatu, kuita watu waamini Yesu Kristo. Ndugu yangu, umepeleka Injili wapi na wapi? Mwaka 2023 umeleta wangapi kwa Yesu? Fanya inventaire. Umeleta wangapi kwa Yesu? Kama hujaleta hata umoja, uko katika hatari. Ni wakati wa kutangaza Injili. Tuanze sasa. Kazi ndo ianze sasa. Ilikuwa bado haijaanza, hivi sasa ndo ianze. Natumia mwanya huu kualika wote walioko duniani mzima ambao ni wanainjili, ambao ni wamishonari, ambao ni wamitume, ambao ni watu wana mzigo wa Injili, ili kutangaza habari za Yesu duniani kote. Tuungane pamoja, tufanye hili ambalo Mungu ameweka ndani yetu. Tuungane pamoja ili tufikishie watu habari. Kuna vijiji vingi sana watu hawajasikia habari za Yesu. Kuna miji mingi sana watu hawajasikia habari za Yesu. Kuna sehemu nyingi sana watu hawajui hata habari za Yesu. Watajuaje habari za Yesu wale tusipowabebea sisi? Tutangaze Injili. Kama una pesa, changia katika kutangaza Injili. Kama wewe ni mhubiri, anza kwa majirani zako. Nenda vijijini, hubiri habari za Yesu. Tangaza, ambia watu Yesu ni Mungu. Ambia watu Yesu ndiye Mwokozi. Ambia watu Yesu ndiye mkombozi. Ambia watu Yesu ndiye mponyaji. Tangaza, ambia watu waje kwa Yesu, mizigo yao itapumzika. Ambia watu Yesu ndiye anayeokoa. Tangaza. Mungu abariki haya machache katika jina la Yesu Kristo. Amen.